Pamoja katika dimba la Azam Complex Chamazi, Mtibwa Sugar mabingwa wa zamani wa Tanzania bara wakiwaalika dimbani TRA United. Haya mabingwa wa zamani wakitokea kaskazini mashariki mwa mkoa wa Morogoro, Mtibwa Sugar ni moja kati ya mchezo mzuri wa kuvutia. Hicho ndicho kikosi cha Mtibwa kikiongozwa na Constantine Malimi ya NBC akisaidiwa na Juma Saidi na Ashraf Rajab wa Amonome, huyu ni mlinda mlango wa TRA, wakiwa tayari kabisa. Karibu katika kabumbu usiku huu, sina shaka ni moja kati ya mchezo ambao mzuri. Mtibwa Sugar 0 TRA 0. Anaingia vizuri Adam sasa anaweka maridadi kabisa, lakini anakataa kona. Miamba hii inachuana vikali, kila mmoja akitafuta fursa ya kupata bao la kuongoza. Abdul Aziz Makame Bui, mojawapo ya viungo maridadi kabisa kuonekana katika ligi kuu ya Tanzania. Haya, Adamu Adam, bao la kwanza Adamu Adam, unaweza kusema panga la zamani, lakini makali ni yale yale. Anawatanguliza TRA kwa bao maridadi kabisa. Mashujaa FC wana mapigo na mwendo na kuacha furaha, kuamsha furaha kwa mashabiki wa TRA. Ilitengenezwa akawekwa kwenye nafasi nzuri ya kumwangalia mlinda mlango Malimi Constantine, na anaweka ule mpira ndani ya nyavu. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri, nafasi ambayo huwa mara kadhaa hazipatikani mara mbili kiwanjani. Nafasi kama hizi anaitumia vizuri nafasi ya kuweka mpira ule ndani ya nyavu. Adamu Adam amekaa katika nafasi ambaye mshambuli inakuwa ni faida kwa Mtibwa, anajaza na mimina maridadi, unajibiwa.
Goli.
Bado nafasi kwa Mtibwa, anawekwa goma kule, anapangua goalkeeper. Goal kick. Moja kati ya wachezaji walioamua kufa na Mtibwa. Imoro tena weka vizuri, nachezwa Jean Noe, goalkeeper Jean Noe anajaribu kuituliza safu yake ya ulinzi na akipiga mwenyewe kona. Imoro, kona ya saba kwa Mtibwa. Ni kasi ya soka la ushindani, akili imetaka, lakini mashabiki wao wakianikiza kwa furaha. Haruni Evod, nafasi nawekwa ndani huku, hatari, wanasawazisha Mtibwa. Mtibwa anasawazisha makosa ya walinzi wa timu ya TRA yanawafanya Mtibwa Sugar wanarudi katikati. Ni makosa yaliyofanywa na walinzi wa timu ya TRA. Mtibwa alicheza kandanda moja safi licha ya wachezaji wa timu ya TRA kuzembea kuondosha mpira ule. Kipenga cha Abel William kutoka Arusha Complex Chamazi, mojawapo ya viwanja bora kabisa kwa sasa.
Kasoro Jambia Mkapa, lakini pia ametoka mchezaji jezi namba 28 Samuel Chewe, ameingia mchezaji jezi namba 16 Emmanuel Samuel Mwanengo.
Miamba hii inarejea katika dakika nyingine 45 za pili kukamilisha ngwe ya dakika 90. Mtibwa 1 TRA 1. Madhambi mara 15 TRA. Aidan anacheza goalkeeper Jean Noel, mlinzi wa kushoto na mara nyingine akicheza upande wa kulia katika timu ya Mtibwa. Ali Muhesa Manga anaweka kwenye njia kule, bado goalkeeper anacheza ule mpira Jean Noel. Ramadhan Salum, mpira mrefu na kwenda kwenye lango la timu ya Mtibwa. Walinda milango wa timu zote mbili wako katika wakati mgumu, goal kick. Na hii ndio ile ghiriba ambayo pengine alikuwa akiomba hekima kwa mwamuzi Aidan Muhesa. Inawekwa kwenye njia sasa, nafasi kwa Mtibwa, jaribu kuangalia bado.
Muhesa inafika tena, anaiomba tena Muhesa anaweka mpira kwenye nafasi. Mtibwa Sugar wanarejea kwa mara nyingine katika hali ya furaha. Aidan Muhesa, pengine kwa wale ambao walikuwa wakidhani kwamba pambano hili linaweza likamalizika kwa sare, ni kama akigawa zawadi kwa mmoja baada ya mwingine na akicheza na akili za mlinda mlango Jean Noel anaweka ule mpira kwenye nyavu na kumwacha mlinda mlango akiwa hana la kufanya. Jitihada mara nyingi huwa zinashinda. Wamekwisha anza kona fupi. Salum Chuku alikwenda kule mbele, mlinda lango wa timu ya TRA aliitamani ile kona kwenda juu. Malimi Constantine ulimiminwa ule mpira, goalkeeper Malimi Constantine. Mpira umekwisha. Pointi tatu muhimu, pointi tatu muhimu wanakutana nazo Mtibwa Sugar katika mchezo huu ambapo
Dakika 90 za mchezo.
shughuli ambayo inamalizika Mtibwa Sugar 2 TRA 1. Asante na kwaherini.